Hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa, mi pia niko poa kabisa. Karibu katika channel ya Maya. Kama ni mgeni kisha na subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili kuweza kupata video zangu nyingine mbalimbali. Na leo nipo na somo zuri sana kuhusiana na mti wa kifauongo ama mmea wa kifauongo. Huu hapa kama unavyouona jamani, huu hapa ni mmea wa kifauongo. Huu ni ule mmea ambao ukiushika hapa, kwa sababu nimekusha uchuma, nimeung'oa kabisa kama unavyoona mizizi yake hii hapa, ni kwa sababu nimeung'oa ndio maana umesinyaa. Lakini ukiwa haujaung'oa, ukiwa bado umechanua vizuri, ukiugusa tu kidogo hivi na mkono, basi huwa unasinyaa kabisa, unanywea. Sasa huu mti katika tiba ya mapenzi ni kiboko yao, ni kasi ya 4G kabisa. Utakachokifanya sasa, utaenda katika huu mti wa kifauongo, na hii miti inaota sehemu nyingi mbalimbali, hasa sehemu zilizojificha jificha kama kichakani, lakini pia zinapenda kuota sana kando ya barabara, na huwa vinaota vijiua vidogo dogo kama hivi hapa vya blue blue kwa mbali. Lakini huu mti wa kifauongo ukiugusa tu ukiwa katika mizizi yake imeshikiliana na udongo, na maanisha bado haujaung'oa, basi huwa inasinyaa kama hivi, inasinyaa kabisa, inaogopa sana. Kwa hiyo huu mti utakavyotumia katika tiba ili kuweza kusafisha nyota yako, kuwa na mvuto wa mapenzi na kuwa na kupendwa na watu, hasa hasa unapokuwa na mvuto tu lazima utapendwa na watu, na unapokuwa na mvuto lazima watu watakukubali na mambo yako yatakuwa mazuri kabisa. Utakachokifanya, utachukua huu mti wa kifauongo ama huu mmea wake wa kifauongo, utatoa haya majani, utachuma majani yake kama hivi. Hakikisha umepata majani mengi kabisa. Mfano utachuma mikono labda mitatu kama hivi, hakikisha umejaza majani ya kifauongo. Na baada ya hapo sasa utachuma vizuri kabisa, kisha auweki vijiti vyake, unaweka tu haya majani. Kwa hiyo utachuma vizuri kwa uangalifu kabisa ili usiweke vijiti vyake. Weka tu haya majani kama hivi, utaweka hayo majani. Na baada ya kupata majani mengi utayaanika juani. Ukishayaanika juani, hakikisha yamekauka kabisa kabisa kabisa, yamekauka. Baada ya kuyakausha, yatoange vizuri katika kinu. Ukishatwanga hayo majani, ukapata kama unga unga wake, utatia manuizi yako yote katika mambo ya mapenzi na mvuto, kupendwa na watu, kupendwa na jamii, kuwa na nyota yenye mvuto, nyota ya muonekano. Na baada ya hapo utakuwa unatumia kuyaogea. Utaogea katika maji yako ya kuoga kawaida, utaogea asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Utakuwa unaogea hivyo. Kisha unatia manuizi, lakini pia unayakoga kama ulivyoelekezwa. Nyota yako itakuwa na mvuto hasa katika mapenzi. Yaani hii ndiyo tiba ya mapenzi, dawa ya mapenzi. Ukisikia dawa ya mapenzi ndio hii. Kwa ambaye unaenda hata kununua dawa za tiba asilia kusafisha nyota, kufanyaje, unapewa dawa ambayo imesagwa ya unga, hauelewi imesagwa ni dawa gani, ni miti ya kawaida. Zile tu zimeshaandaliwa, zimesagwa, lakini ni miti ya kawaida, ni mimea ambayo upo nayo tu karibu, ni vile tu wewe hauwezi kuitambua, lakini ni mimea. Miti zote ama tiba zote za asilia, unapopewa dawa ya kuogea iliyosagwa, kumbuka imetokana na mimea, na mimea yenyewe ndo hii hapa. Kwa hiyo utakaposaga unga wake ukakogea, nyota yako katika mapenzi itang'ara na utakuwa na mvuto wa hali ya juu. Usisahau kusubscribe, lakini pia kama una swali lolote uliza, nitakujibu. Usisiache kushare, ukalike, ukacomment na mambo yakawa mazuri kabisa. Nawapenda sana guys, ndio maana napopata vitu vizuri nawaletea hapa mjifunze na nyinyi. Dawa ya mvuto, kuwa na mvuto wa mapenzi. Sio kila siku wewe unalia tu unaachwa, shoga yangu. Kama ni mwanamume kila siku unaachwa, baba yangu, ndio hivyo tena. Utatumia huu mti kuweza kufanya nyota yako ikawa na muonekano ng'ari ng'ari. Thank you.